Nayo mengi, lakini wacha niseme haya machache. Kwanza kabisa namshukuru Baba yangu wa mbinguni aliyetupa uhai na ametupa kuiona siku ya leo. Lakini pili nimshukuru babangu Mtume Nabii Josephat Elias Mwingira ambaye kwa namna anavyojiweka mbele za Mungu, Mungu anampa maono, anapewa kuisikia sauti ya Mungu kwa ajili ya watu walioumbwa kwa sura mfano wa Mungu. Namshukuru sana kwa maana mwezi wa 5 alisikia sauti ya Mungu kwamba mwezi wa 7 watumwe watu waende mikoani kwa ajili ya kupeleka habari njema. Na mwezi wa 7 ulipofika, hakika watu hao walitujilia. Mimi nikiwa kama mtumishi, mchungaji, kiongozi wa mkoa wa Kigoma, tuliwapokea watu hapa na tumekuwa nao wiki 2, na kama unavyoona wameweza kushuhudia, wamepeleka habari njema katika mji huu, lakini pia katika mkoa kwa ujumla. Maana tukio hili la ubatizo linafanyika Kasulu, linafanyika Kibondo pia. Kwa hiyo waliweza kuleta habari njema na hakika imeweza kuwafikia watu wa Kigoma. Na leo ilikuwa ni hitimisho letu la ubatizo wale watu walioweza kushuhudiwa. Kwa hiyo na kila sababu ya kusema Baba uishi milele. Kigoma tumepokea watumishi hao, wamejitoa, wametembea usiku kucha mchana wakishuhudia, lakini usiku wakiomba. Wamekuwa wakikesha wakiongozwa na mchungaji wao Recho. Kwa kweli tumeona mkono wa Bwana, tumeona mkono wa Bwana, na ninachojua na ninachoamini Kigoma haitakuwa kama ilivyokuwa. Kama unavyoona watu wana furaha, maana yake wamefunguliwa kutoka kunako vifungo vyao. Tumeona mapepo yakikimbia, watu wakipokea vipawa vya Mungu wakati wakitoka kwenye tukio la ubatizo. Lakini pia hata mimi mwenyewe nimebatizwa. Mimi mwenyewe nimebatizwa na ninajua kabisa lile tukio ambalo lilimtokea Bwana Yesu, mbingu zikapasuka na sauti ikatoka mbinguni. Hilo tukio naamini kabisa hata mimi leo ninaamini limenitokea. Na kwa sababu hiyo maisha yangu hayawezi kuwa kama ilivyokuwa. Ninaamini siku ile baada ya Yesu kubatizwa maisha yake yalibadilika moja kwa moja. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya tunaye baba, tunaye mtu anayesikia sauti toka Mungu, na akishasikia anatuletea sisi wanadamu. Na kupitia hilo tumeuona uponyaji na tutaendelea kuona uponyaji.
Amina baba, asante sana.
Una jingine?
Hapana baba, asante sana.
Endeleeni. Nawashukuru pia nyie vijana wangu wa Trinity ambao mlishuhudia, mlikuwa sehemu ya kushuhudia. Tumeona mlienda na wapeleka habari njema, wainjilisti nyumba kwa nyumba, na watu wameponywa kule. Nimeshangaa, nimeona tukio moja ambalo nimeona bibi mmoja ambaye alikuwa na mateso ya muda mrefu, ambaye alikuwa hawezi kula chakula pasipo kumalizia kwa kushushia mkaa. Ni jambo la kushangaza kabisa. Yaani kwamba kila chakula hawezi Ya, chakula kila kiwezi kutulia huko ndani bila majivu, atakitapika chote.
Bila majivu.
Lakini ameishi hivyo. Lakini kupitia uinjilisti huu, yule bibi wa miaka karibia 100 anashangilia, anamfurahia Mungu. Sasa leo anakula na chakula akitoki tena, yani kinaendelea kujenga mwili wake, anamtukuza Mungu wa EFATHA. Kwa hiyo niwashukuru nyinyi vyombo vya habari kwa sababu kupitia hilo tukio wengi wameanza kuelewa EFATHA ni kitu gani. Na mimi niseme tu kwamba EFATHA sio dini, ni mpango kamili wa Mungu kwa siku za mwisho. Kwa hiyo ni washauri wote ambao wananisikiliza, sio kwa sababu mimi ni mchungaji wa EFATHA, nimeelewa EFATHA ni kitu gani. Kwa hiyo una mateso yako, mambo mengi yanazungumzwa, lakini niseme tu hata kipindi cha Yesu alizungumzwa mengi, lakini walioelewa, waliokusudiwa walielewa. Kwa hiyo mimi niseme karibuni EFATHA. Tunapatikana hapa mjini Kigoma, eneo moja linaitwa Ujenzi, barabara ya kutokea Kasulu. Tuko pale. Yaani ukifika pale hakika utakuja na mizigo yako, utatua mizigo yako na utaondoka ukiwa unachangamka. Hayo ndio ya kwangu, na wapenda. Kigoma haigomi tena.
Amen.
Amen.
Amen. Kigoma haigomi tena. Kigoma imefunguliwa, Kigoma imebarikiwa. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Kigoma na tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya watumishi wake. Pia tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira. Na kushukuru pia kwa wewe mtazamaji, maana unajua kuna kitu umepokea kwa baba yetu. Barikiwe sana. Ndio tunafikia tamati hii. Twende tukamalizie, usiondoke.
Mbele yenu niko kiongozi wa msafara tulioagizwa kutoka Mwenge kuja Kigoma. Tumetembelea wilaya tatu, Kigoma mjini, Kasulu na Kibondo. Na kwa kweli katika maeneo yote matatu tumemwona Mungu akitenda kazi. Siku ya leo tumefanya hitimisho la ubatizo. Tulianza tarehe 1 mwezi wa 7 tukipita nyumba kwa nyumba kutangaza habari njema za Kristo, sawa na neno linavyosema kwamba enendeni mkahubiri mataifa na kuwabatiza. Na sisi tumekuja katika mataifa wasiomjua Kristo, tumeenda tukawaeleza habari njema, na kama mnavyoona tulikuwa tunahitimisha kwa ubatizo, maana anasema aaminie na kubatizwa. Waliamini zile habari tulizopeleka, na tukio lilokuwa limefuata ni la ubatizo. Kwa hiyo siku ya leo tumewabatiza kwa maji mengi. Tumeona Mungu akifanya kazi, wenye uvimbe umeyeyuka, waliokuwa na akili inachanganyikiwa wamepata ufahamu, waliokuwa na magonjwa mbalimbali wamepokea uponyaji. Yaani kwa kweli tunamuona Mungu. Hata huko Kibondo pia Mungu anaonekana, kwa sababu hata waliokuwa yani wachawi wamekufa. Kuna mzee alikuwa hawezi kusikia wala kuongea, akapokea uponyaji wa kusikia. Kuna mtoto alikuwa amekunjamana viungo vyake, kapokea uponyaji, kanyooka na akaweza kula vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Wana Kigoma, tumeleta habari njema. Naamini zile habari tulizoleta zitafika kila alipo mwana Kigoma, ili aweze kumjua huyu Yesu wa EFATHA tunayemtangaza. Maana tunamtangaza Mungu aliye hai. Tumetumwa na baba yetu mtume mkuu Josephat Elias Mwingira, akatupa agizo la kuyaendea mataifa, na sisi tumeijia Kigoma. Kigoma haitakuwa vile ilivyokuwa. Kigoma imebadilishwa. Njoo ukutane na Yesu anayejibu. Njoo ukutane na Mungu anayesema. Karibu uje upokee muujiza wako. Nawapenda. Amina.
Huyo ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Rachel amekunenea, najua limekufikia, maana hili lilikuwa kwa ajili yako. Basi na mimi sina mengi, sitaki kuongeza jambo, maana mengi yameshatamkwa, mengi umepokea. Asante sana kwa kuwa ulikuwa mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Ubarikiwe sana. Ulikuwa na mimi Diana Matare na kameramani wangu Stanley Benson. Ubarikiwe sana.